Ndani ya Gumzo 47 asubuhi hii ya leo tunaongelea masuala ya wanawake na masuala ya maendeleo, masuala ya kujengana, masuala ya kuona kwamba tunasonga mbele ili ku make sure kwamba mtoto wa kike Kenya hii anafaidika ndani ya Gumzo 47, na bila shaka tuko naye Selina Charity ndio yuko ndani leo katika Gumzo 47.
Charity.
Charity, karibu sana katika Radio 47, hapa ndipo by the way.
Asante.
It's good to have you here.
Thank you.
Habari za Equity?
Equity tuko wazima, tunashukuru.
Ndio.
Tumeamkia kazi vyema na ndio mimi huyu hapa tufanikishe sasa.
Ndio.
Shafika.
Karibu sana, karibu sana, tufanikishe.
Asante.
Charity ni senior manager ndani ya Equity.
Yes.
Ni senior manager, maanake hiyo ni senior manager women and youth banking at Equity. Yani ni mtu na title yake pale vile, yani kushughulikia kina mama na vile vile pia kushughulikia pia mayouth pale ndani ya Equity, tena senior.
Ndio. Ndio.
Senior, yani ni mtu ambaye amekita katika hii kazi, ni mtu ambaye ameifahamu, ni mtu ambaye ameifanya kwa miaka mingi katika Equity Bank pale vile.
Aha.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Mm.
Na
Charity, tumekuwa tukiongelea mambo ya Fanikisha hapa, empowering women, kwa muda sasa, mpaka nikawa nasema Equity mmeshikilia mwanamke wa Kenya, mambo ambayo tumekuwa tukiongelea hapa mpaka tukasema mpaka unakwenda nyumbani unamwambia mke wako uko nafanikisha kweli ama uko kufanikisha ama unacheza na maisha jamani.
Yes. Kabisa.
Nashikilia, there was a point where tulikuwa tunaongelea kuhusiana na 250 million. 250 million that unsecured ecosystem working capital solutions of up to KSh 250 million.
Yes.
Unaisema hewani mpaka unasema ai,
Hauko sure.
hauko sure, hauko. Unajua tulikuwa tunasema hewani hapa mpaka tunasema Equity wanaweza kusaidia wanawake mpaka 250 million.
Mm. Mm.
Wanawake wanne wanabomoa.
Hatujawahi kusikia.
Wanawake wanne wanabomoa bilioni 1.
Alafu wanakuambia tu kwa urahisi.
Unasikia vile China inasema wanawake wanne wanabomoa bilioni 1, 1 billion, four women.
Moja unachukua 250, 250, 250, 250.
Yeah, that's 1 billion, bro.
That is 1 billion imeenda na wanawake wanne.
You know, I've never heard of anything like that.
It's there. Tuko hapa tumeifanya.
Tell
Especially wamama wenye wako kwenye hizi biashara kubwa kubwa ambao tunawaita Fanikisha Platini, nitaongea mambo yao.
Yes. Yes. Yes.
Unapata contracts kubwa kubwa na hana ile uwezo wa kufanya ile contract kwa haraka.
Yes. Ndio.
So tunakuja pale tunamsaidia na hiyo 250 million unsecured, anaweza, sio ati kuna mikakati kwa hapo kama kuweka MOU, all terms and conditions apply.
Of course. Of course.
Alafu tunamsaidia na mwishowe anaweza kusupply, analipwa ile pesa, analipa yetu, anaitisha bidhaa zingine pia, analeta, ana deliver, analipwa.
Yes. Yes.
So tumefanya hizi na wanaendelea vyema, sio moja ama na sio kampuni moja ama mbili, ziko kadhaa na wanasonga tena kwa hata tunafaa kuongeza.
Ziko kadhaa. Let me ask you, how old is Fanikisha right now
Okay, so let me start by yes.
as a product?
As a product, Fanikisha, I can say was launched in 2007.
Mhm.
All right.
Na tangu 2007 wamama, unajua ile wakati ilikuwa ngumu sana kwao kupata mikopo.
Ndio.
Mhm.
Na pale ndio Equity Bank pamoja na UNDP na serikali ya Kenya, wakati huo tulikuwa na President Mwai Kibaki
Ndio.
Yes.
wakati huo, and wakaja pamoja wakasuluhisha lile jambo na Equity Bank ikaweza kuwapa wamama mikopo.
Mhm. Mm. Mhm.
Na wamama huwa wanalipa mikopo na wakifunzwa hata jinsi ya kulipa ile mikopo inakuwa hata mzuri zaidi.
Mm.
So kutoka 2007 and sasa ndio tumeiweka vizuri ili ule mama akija sio mkopo peke yake, anapata akona akaunti yake ambayo inaitwa Fanikisha.
Okay. Mhm. Mm.
Anapata pia akona zile card ambazo anaweza tumia kulipa hapa nje bila kulipa kwa kutumia cash.
Mhm. Mhm.
Yeah, so anachukua ile card, anaweza swipe kwa supermarket.
Mm.
Akitaka kutoa pesa anaweza enda pale kwa ATM atoe ile pesa.
Mhm.
So tumemshughulikia pia upande huo wa kutoa pesa.
Mhm.
Na pia kama ako kwenye biashara kuna hii internet banking pia pale tunamshughulikia, sababu ako na ile account ya Fanikisha for Business, tunamconnect na pia the online solution ambayo tunaita Equity Online for Business.
Mhm. Mm. Ndio. Mhm. Mhm.
Na pale anaweza kufanya transactions, kulipa watu wake wa
All right.
Okay.
kazi popote pale walipo, kulipa wote ambao wanamsupply na ile mali, ama yeye hata alipe ile mali.
Mm. Mm.
Na biashara inaendelea bila yeye kuja kwenye bank. Kama unavyojua, mwanamke huwa na vitu vingi sana anafanya, ako nyumbani pale, ako kwenye biashara, lazima aende mikutano pia ya wamama na pia ile ya biashara.
It's true. Mhm. Mhm. Mm.
Na usahau pia ataenda kanisani.
So, alright.
Yeah.
So hizi vitu zote
Kwa hivyo mmempanga, kwa hivyo huyu mwanamke mmempanga kivyovyote vile, yani wakati anapohitaji pesa amepangwa, hana tatizo lolote.
kabisa kabisa, toka kufungua account, venye atakavyofanya ile biashara, kutoa pesa, kuweka ile pesa, venye atapokea ile pesa kupitia Pay with Equity, venye atapokea.
Mm. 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 Okay.
Tumempanga pia venye atainua ile biashara yake kwa kupitia mikopo
All right.
Okay.
na pia ile masomo ambayo tunaita financial literacy, na pia tunampea nafasi ya kuenda networking wanapokuja pamoja, jinsi ya kuuza ile bidhaa, zile bidhaa
Alright. Mm. Alright.
Anazouza.
anazouza, jinsi hata ya kujiintroduce, sio ati tuseme Mama Njoroge, hapana,
Mm. Mhm.
Yes.
anajiintroduce vizuri. Kama ni mimi najiita, mimi naitwa Charity, niko kwenye biashara tuseme ya kuuza mboga pale
Yes.
Mm.
Gikomba, ukinipata ukitaka mboga utanipata hivi.
Mm. Mm.
So tunawafunza jinsi ya networking, wenye wanaweza tengeneza card watengeneze, wenye wako na apps wanaweza download hata
Okay. Mm. Mhm.
their cards. Yani tunawafunza jinsi kila kitu na mwanabiashara.
Kila kitu ya kujipanga kama mwanamke na kujibeba kama mwanabiashara. Tumeanzia juu sana, tumeanzia na 250 million kumbuka, na watu ukasema kwamba wanawake wanne peke yake wanaweza kulipua, wanaweza kubomoa bilioni
Exactly. Aha.
1 billion.
1.
Ah, yeah.
Kuna mamangu kwa hivi sasa anasikiliza, madada yangu pale pale anasikiliza, anasema ah, jamani, bilioni 1 na mimi kazi yangu bana hapa hivi ni kufuga kuku wa mayai, ama kazi yangu mimi ni mama mboga, ama niko na hoteli yangu upande wa Mlolongo pale vile, ama mimi jamani nauza samaki wangu upande wa Kisumu pale vile na kadhalika.
Aha. Aha.
Je, mimi pia naruhusiwa kuingia katika Fanikisha?
Fanikisha ni ya kila mama na mwanadada yeyote ambaye ako miaka 18 kwenda juu.
Okay. Okay.
Kwa hivyo wanakaribishwa pale Equity wafungue akaunti ya Fanikisha, na atakapotaka mikopo tunaanzia hata wenye wameanza sahii
Mhm.
Yes.
biashara, tuseme amekuwa kwa biashara hata wiki moja hadi mwaka moja, tunawaita Fanikisha Shaba.
Mhm.
Huyo kazi ile kubwa anafaa kujua ni kufanya biashara na ifanye vizuri, na tunamsomesha kabisa aelewe pesa ni nini, biashara ni nini. Hiyo ndio unajua misingi, tunaunda misingi
Okay.
Mnajenga msingi.
mizuri. Yes, kwa Fanikisha Shaba.
Okay.
All right.
Haya, naye huyo tumesema ni startup, mwenye ako kwenye biashara chini ya miezi 12 ama
Startup. Alright.
Yes.
chini ya mwaka mmoja, lakini at least akuwe ameanza biashara hiyo startup, akuwe ako na kitu anayofanya.
Mm. Mhm.
Ndio.
Kwa hivyo usikuje kusema kwamba nimekuja munipatie nikaanzishe. Munataka mtu ambaye ashaanzisha.
Anza, anza.
Kwa hivyo njoo Equity tuseme kwamba tayari niko na hoteli yangu iko na miezi 6, lakini naona kwamba I need to boost my stock, nahitaji kuboost mambo yangu pale katika hoteli.
Ndio. Ndio. Kama yule wa Kibandaski tulikuwa naye Kayole pale Samka Hotel.
Mhm.
Yule mama wa Samka Hotel pale. Sasa kama yule tayari amekuwa na Samka Hotel kwa miaka,
Yuko katika biashara.
Huyo sasa ako kwa hicho kitengo kingine.
Mhm.
Hapa tulikuwa kwa startup, anayeanza, na
anayeanza
Mm.
ile kitu anahitaji sana sio hata pesa sana, anahitaji mafunzo.
Ndio. Mhm.
foundation.
Na hiyo mafunzo, financial education, Equity inapeana bure, it's free of charge.
Okay.
Bora aende kwa branch afungue account, na kufungua account Equity ni bure pia.
All right.
Mhm.
Kwa hivyo hakuna chochote anaitishwa. Aende tu na ID na KRA PIN, afungue account, aseme angetaka kufunzwa mambo kuhusiana na biashara.
Okay.
Okay.
Pale tutamfunza, ataelewa, na akitaka mkopo pia tutaangalia uwezo wake wa kulipa na hayo mengine, lakini kwa sasa Shaba anahitaji sana masomo.
All right.
Kuko na specific account ya Fanikisha.
Fanikisha iko.
Alright, so ni account yote. Kwa hivyo lazima uende useme nataka kufungua account yangu ya Fanikisha.
Exactly.
Alright.
Yeah.
Mhm.
So let me ask you again, because hilo swali Mwashumbe anauliza pale ni kama huyo mtoto wa kike ambaye amekuja pale, ambaye anataka kuanza biashara yake ya salon ama ni ya kinyozi pale, ama kuuza nguo tu, unasema 18 years and above, na anataka kuuza nguo zake pale Katika social media pages za kwake, ndio anaanza hivi, labda amepiga miezi 6, so far it's looking good, eh? She's making her money, maybe at the end of the month anajikuta yuna kama 35,000, 40,000.
Haya, hiyo ni biashara mzuri sana.
Anasonga vizuri.
Yes.
So huyo akikuja atasema mimi because niko within one year period, niko below one year period pale, ni yeye anakuja anasema kwamba nataka kupata akaunti ya Fanikisha Shaba, ama ni Equity Bank itamwambia wewe unaingia kwa Fanikisha Shaba?
Below one Aya.
Ama anaweza kusema tu, "Ah, mi niweke kwa dhahabu."
Umeenda mbele, inakaa umesoma hii maneno ya Fanikisha kabisa. Sasa Fanikisha Shaba, number one, ni mwenye hajakuwa kwa biashara kwa zaidi ya mwaka moja. Lakini kufungua account, kila mtu anaweza fungua account, hata mwenye ambaye hayuko kwenye biashara. Akitaka kukopa mkopo, ndio sasa tunaangalia uwezo wake wa kulipa. Then kufungua account sio lazima aje kwenye bank. Anaweza finya *247#, aeke ID na account atapata. Okay.
Okay.
So tuende hiyo nyingine, kwa wenye wamekuwa kwa biashara zaidi ya mwaka moja. Zaidi ya mwaka moja, huyu mwanadada anaelewa biashara yake vizuri. Anajua opening day biashara iko juu ama iko chini. Tuseme anauza vitu vya wanafunzi vya kurudi shule. Anajua by November anafaa kujipanga ndio watoto wakirudi shule Januari ako na mali pale anauza. Tuseme wakati wa March maybe biashara inateremka. Unaona ashasoma biashara yake, anaielewa. So anajua wakati upi wa kukopa mkopo na vitu kama hizo. Unaona inakuwa rahisi hata Kumwelewa compared na ule startup mwenye lazima umsomeshe ndio aweze kuielewa.
Inakuwa ndio. Kuelewa vizuri.
Na pia tunaangalia uwezo wake wa kulipa ile mkopo. So huyu tunamuita Fanikisha Dhahabu.
Dhahabu.
Naye Fanikisha Dhahabu unapata ni mwanabiashara amekuwa kwenye biashara zaidi ya mwaka moja. Alafu tena akona ile mauzo yake ya mwaka mzima iko zaidi ya kati ya tuseme hata hiyo 1,000 hadi milioni 50. Mauzo yake ya mwaka yote, mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Alafu anaweza kopa kati ya elfu hata hiyo 5 hadi milioni 10. Huyo tunamuita Fanikisha Naye uwezo wake wa kulipa mkopo ndio muhimu sana.
Dhahabu.
Uwezo wa kulipa mkopo, ile biashara inaweza lipa mkopo unatoshana vipi? So pale tunajadiliana, na ukumbuke huyu pia amesoma, anaelewa biashara yake vyema. Kwa hivyo tunamshika mkono na tunainua ile biashara.
Tembea naye.
Yes.
Mimi niko hapo katika mafunzo, very important by the way, because watu wengi kusema tu kweli, ataenda atapata ule mkopo na ameanzisha biashara, lakini unakuta kwamba ile know-how ya kufanya ile biashara na kucheza na pesa na kuleta faida kidogo, watu wengi hawaielewi pale vile. So haya mafunzo ambayo unazungumzia kwa hivi sasa, Charity, ni mafunzo aina gani? Jaribu kuwaelezea zaidi wanawake waelewe ni mafunzo yapi yanafanyika wapi, saa ngapi? Maana mtu anajiuliza swali, na ni mafunzo yanalipiwa ama yako namna gani? Zungumzia kuhusiana na mafunzo.
Asante. Hii tunapea kwa wote ambao wamefungua account kwenye Equity Bank. Jinsia zote actually, both men and women. Na miaka yoyote ile, hatusemi ni mayouth ama wale wamezidi hiyo miaka 35. wote.
So Any person ambayo iko na account katika Equity.
Any person, yes. Yes. So ukifika pale kwenye branch unaandikisha jina lako, alafu tutachagua siku ambao tutakutana. Unajua mkiwa wengi ndio inakuwa rahisi kwetu. Alafu sasa mnakubaliana mtakutana wapi, msomeshwe. Na jinsi na kusomeshwa nimesema ni bure. Ni bure, huwa hatulipishi watu kuwasomesha mambo kuhusiana na biashara. Na pia tuko na option ya online ambao wenye wako na simu za mitandao, I think digital phones, wengi wako nazo sasa. Ukitaka unatumiwa ile link, unaanza kujisomea we mwenyewe. Unajipanga, maybe useme kila Friday saa 10 hadi saa 3 nitakuwa nikijisomea mwenyewe, ama asubuhi unaingia pale unasoma we mwenyewe. So it's both digital and in person. Alafu sasa pale utapata masomo tofauti. Unajua kuna rika ambayo ilipitwa na kidijitali kidogo.
Kweli.
Unajua ukimwambia ingia Facebook ujimarket, market product, haelewi.
Hataelewa.
So pale tunawafunza pia jinsi ya kujimarket digitally, that's digital marketing. Alafu kuna wengine sasa kama wale pale Shaba, unapata mtu alianza biashara juu alikopi yako, aliona, "Ah, kuna kinyozi, hata mi nafungua hapa."
Kinyozi, ndio.
Unajua hiyo hukuwa very common na Wakenya. So pale tunamfunza jinsi ya kugenerate business idea. Tuseme uko campus unashindwa nitafanya nini. Hapo sasa tunakufunza jinsi ya kugenerate business idea. Tunakufunza na unaielewa, na kama already uko kwa biashara pale, tunakufunza jinsi ya budgeting, kubudget ile biashara, yani ukitoka hapa leo na 50,000 unaenda kununua mali gani na gani Gikomba, na unajulikana kwa kufanya biashara gani. So kama uko kwa tops, so uende uone, ah, leo shorts zinauza, unajua customer wanakujua na tops.
So ni physical class, yani tunaingia darasani pale.
Ama wamedemand shorts.
Hii ni physical class, tunaingia darasani.
Physical na both online.
So ndo mi naulizaje, kwa mfano kama mi nataka ili darasa, manake maybe mtu wa Nairobi itamfavor sana. Mimi nikiwa Mombasa, jamani, Charity, niko Kisumu, niko Wundanyi kule, ama niko Voi, ama niko Kisii pale vile, pia kuko na hiyo opportunity ama ni Nairobi tu peke yake?
Hapana, sio Nairobi peke yake. Nikiongea hapa naongea on behalf of Equity ambayo iko na tawi 220, zaidi ya tawi 222, na Equity iko kila mahali. Na pia pale online ukiingia kwenye mitandao yetu Instagram utatupata pale, kwenye X, kwenye Facebook utaweza kutufikia pale. Lakini kwa sasa ningependa tuende kwa the next.
All right.
Si ndio?
All right.
Juu wameshaelewa hapa cash flow, tutakufunza budgeting, tutakufunza digital marketing, mambo mengi. Na wengine pia wanasema wangependa kufunzwa jinsi ya maneno ya ushuru, taxation. Pia hiyo tunawafunza.
All right.
Okay.
All right.
So hiyo tumeongea maneno ya Fanikisha Shaba, tumeongea Fanikisha Dhahabu.
Ndio. Ndio.
Na nimewambia wakiwa wasomi pale wanaendelea vizuri sana kwenye biashara.
Okay.
So the next one unapata hii ndio inaitwa Fanikisha Almasi.
Okay.
Fanikisha Almasi ndio SMEs. Na unajua SME nchini mwetu ni watu wa maana zaidi, sababu ndio wanaajiri watu wengi. Pale unapata mtu amefungua industry yake, anaajiri vijana wengi pale. Unapata ndio wana export hata vyakula nchi ya nje.
Avocado, maua.
Avocado, exactly. Na hiyo yote inasaidia sana kwenye nini hapa nchini mwetu. So pale Fanikisha Almasi unapata ni wanawake ambao wamefanya biashara ndio zaidi ya hata miaka 2. Unapata mauzo yao ya mwaka yanazidi milioni 51 hadi milioni 800. Okay, To 800 million.
51 to 800 million.
Na wako pale wengi. Na akitaka mkopo unapata anaomba kati ya milioni 11 hadi milioni 200. So unapata huyu ni mwanamke ambaye amefanya biashara, anaielewa vizuri, na hata conversation yake sio ati peke yake kununua, kuuza, unapata pia ako na biashara zingine anaongeza pale.
Ndio.
So hawa ni wanahitaji msaada mkubwa sana, support kubwa zaidi. Na pia hao tunawasaidia upande pia wa financial education yao, though iko kwa hali ya juu. Napata nataka kujua jinsi ya kuweka ile mipangilio ya kuwa na shares hata kwenye biashara zao, kuwa na board pale kwenye biashara yao. So inakuwa a bit complex na tunawashika mkono vizuri sana.
Alright.
Na unapata pia wanataka kuenda kubenchmark nchi za nje, pia tunawashika mkono. Kama sahii hata tuko nao wanaenda China. Wanataka kuenda China, wanaweza kuja tuende China pamoja.
So mwafanikisha pia hao?
Tunawafanikisha pia hao.
Mnawalipia kuwapeleka China?
Hapana, watajilipia.
Watajilipia.
Ni biashara ambazo ziko sawa, zimesimama imara.
Yes.
Kwa hivyo pale tunawasaidia pia hiyo networking, wanajuana. Na unapata kama yeye mwanabiashara wa SME, anaweza kuwa hata ni distributor. Na angetaka wale wenye wanachukua mali yake wainuliwe.
So tunafanya kama tunaita ecosystem banking. Tunawashika mkono pale. So hiyo ni njia ingine ambayo tunawasaidia nayo, na wanaweza kuinua wenye wako pale wanajaribu kuinuka na kudistribute mali yao. Kumbuka pia manufacturers wengine, SMEs wako pale, so importers, exporters. So it's a very interesting space, na hawa Fanikisha Almasi wameonyesha jinsi hii economy ya Kenya inaweza songa mbele kupitia hao.
Let me ask you now that there's probably mwanamke ambaye anasikiliza ambaye yuko katika hiyo level ambayo unaiongelea ya biashara, maybe hata anapanga kwenda China hivi karibuni kwenda kununua, I know a few. So now the question is, akitaka kujiunga na Fanikisha sasa hivi, someone might be thinking probably it looks like a ladder, tuanzie shaba, kisha twende dhahabu, kisha twende almasi, ama yeye anakuja tu straight away, anaingia directly kwa almasi?
Anaingia straight away. Unajua hii umeita ladder ama ngazi, ni jinsi tu ya kuifafanua.
Ladder, ngazi,
Lakini we mwenyewe kama mwanabiashara unajua mi niko shaba, naenda tu nikijua sasa ni masomo, nikijiandaa kuomba hii mkopo. Ukiangalia mauzo yako ya mwaka unaona mimi ni dhahabu. Unaenda ukijua mikopo iko kati ya milioni kati ya hata 5,000 hadi milioni 10. Ukiangalia mauzo yako uone wewe ni SME, wewe ni Fanikisha Almasi, njoo na kwanza wewe unamwambia njoo na statement zako za kutoka hata hizo benki nyingine, takupa mkopo hapo hapo.
Unajielewa. Unajua biashara yako palipo.
Alright.
Kitu chengine pia unajua pia mwanamke ni mtu ambaye yuko na mambo mengi vile tumeanza na kuzungumza. Yani yuko katika biashara lakini tena bado yuko katika familia. So familia pia kidogo pia ikiwa na matatizo pale vile, unamkuta kwamba ile concentration pia katika biashara pia inashuka.
Inashuka,
ile biashara pia inaumia pale vile. Yani mtoto wake kwa mfano akiwa mgonjwa, unamkuta kwamba mwanamke anatatizika sana. Anatatizika kiasi cha kwamba inabidi mpaka amefunga, inabidi mpaka biashara inashuka pale vile na maswala mengineyo. Je, huyu mwanamke kando na kumpatia mikopo pia, na kando pia na kumpatia pia mafunzo, kando na kumpatia ile networking pia, je, yeye mwenyewe binafsi pia Equity mnampanga namna gani kuhakikisha kwamba yuko comfortable na anaweza kufanya biashara yake vyema?
Asante sana Mwashumbe. Hapo nilikuwa nakuja. Kuna mmoja tumeacha anaitwa Fanikisha Platini. Alafu sasa tuingie kwenye bima.
Alright.
So platini, tulianza na platini.
Tulianza na platini.
Huko 250 million, tulianzia
Oh, tulianzia platini. Ile 250 million.
Tulianza
Wale wanne ambao wanaswaga bilioni. Ndio tulianza nao.
Ndio tulianza nao.
Mpaka kuna mwingine ametumia SMS hapa ananiambia, Mwashumbe, sisi tuko kweli pale ndani. Lakini angalau umecorrect kwamba kila mtu there's something, kuna kila kitu ndani ya Fanikisha.
Kila mtu Exactly.
Unajua hapo ndo mimi niko hapo kwa platini. Hapo ndo sasa ukiita hapo ndo niko hapo.
Hapo
Mkutano wa platini ukifanyika, niite.
Nikuite.
Niite tafadhali.
Utakuwepo.
Mimi nitashughulikia wengine huku chini.
Nakusikia, nakusikia.
Wapande.
Hii Fanikisha umeijua vizuri tena sana. So ukitoka pale kwa Fanikisha Almasi, na nimesema kama ni Fanikisha Almasi hakuna muda wa kusubiri, njoo kwenye bank na statement yako ya miezi 6 tu, tutaendelea huko kwingine kulingana na uwezo wako wa kulipa. Utaweza kupata ile mkopo, na nilivyosema mkopo ni kutoka milioni 11 hadi milioni 200. So si kila mtu anajijua na statement yake na mauzo yake ya mwaka.
Ndio.
Kwa hivyo aje kama ako hapo, kwa hiyo afanikisha Almasi. So ya juu kabisa ni Fanikisha Platini. Na hapa ndio tunatazamia wanawake wengi waweze kufika hapa. Haijalishi miaka ya mtu, unaweza kuwa miaka hata 32 na we ni platini. Na hapo ndio tungependa hata vijana hata wamama waweze kufika pale.
Kwa hivyo ni kuwasukuma mpaka wafike platini.
Ndio Fanikisha hiyo sasa. Unataka kuwafanikisha wafike hapa.
Kabisa, hiyo ndio Hapo ndio tunataka wafike.
Ndio.
Na hata wapite, kama kuna kupita platini tutajua hiyo, lakini sasa hao ni wenye unapata mauzo yao ya mwaka ni zaidi ya milioni 800. Zaidi ya milioni 800 kwa mwaka. Na tena akitaka mkopo anakopa zaidi ya milioni 200. Kwa hivyo ile 250 million inatoshea hapo kwa platini.
All right.
Na sababu tunapeana hiyo milioni 250, ndio inanifurahisha pia nikiona pale kwenye billboard imeandikwa 250 million and above. So hiyo ni ambayo, okay, sio wamama wengi wako pale, lakini tunatazamia hawa almasi wataweza kufika pale kwa muda mfupi. Na sasa tuingie upande wa bima.
Alright.
Kama ulivyosema, mama akiwa na tatizo pale nyumbani ama kwenye biashara zake pale, huwa inamtatiza kabisa. Na ni mwanabiashara yeyote ule, huwa anatoa pesa kwenye biashara, anapeleka kutatua lile jambo, haswa mambo kuhusiana na magonjwa ama hospitali. Na ndio sababu Fanikisha iliona ni muhimu kuleta hii bima kwenye hii conversation. Hii inaitwa Fanikisha, ni bima la Fanikisha, Fanikisha Insurance. Na hiyo bima unapata, mwanamke yote ule anaweza ipata akilipa tu 5,800 kwa mwaka. 5800. Ukigawanya kwa siku inaweza kuja shilingi 15 na some points hapo. Tuseme shilingi 16 kwa siku hapo. So unapata ni 5,800 kwa mwaka.
Okay.
Na anaweza kupata faida nyingi pale. Akilazwa pale hospitalini inamlipia 50,000.
50,000.
50,000.
Hiyo ni akilazwa.
Akilazwa hospitali, inpatient.
Inpatient. Ndio.
Akibarikiwa na mtoto, maternity, analipiwa 15,000.
15 for maternity. 15,000.
15,000 for maternity.
Ndio.
Tuseme kwa bahati mbaya aage, familia yake itaweza kupata 50,000 ili iweze kumsindikisha ule mama.
Ndio. Ndio.
So hiyo ni kitu ambayo inafurahisha wamama, na ningependa wamama wote waweze kuingia kwenye hii bima.
Okay.
Na tumeshughulikia pia mahali huyo sasa ni mama akiwa kivyake hivi.
Ndio.
Lakini kama ako na mtoto ambaye ako miaka 18 kwenda chini, ataongezea tu 600.
Alright, kwa hivyo itakuwa ni 5,800
800 plus 600.
Plus 600 pale vile.
Alafu 6,400.
Lakini sasa unajua ikifika kwa mama unamwambia akiwa yeye mama kwanza. Kama ako na mtoto ambaye angetaka aeke kwenye ile cover na ako miaka 18 kwenda chini, anaongeza 600.
Aongeze 600. Kwa yule mtoto.
Sababu kuna ule mtoto ambaye atakuwa kwenye hii cover, watashare ile benefits.
Ndio.
So mtoto wake pia akiwa mgonjwa pia hii cover pia ina kwa 50,000.
atanufaika kwa ile elfu hamsini. Yes.
Okay, I like it.
Lakini mtoto hawezi pata ile maternity.
Ai, si mtoto mdogo pale vile. Kwa hivyo yeye ni kutibiwa na maswala kama hayo.
Yeah, inpatient tu, na pia in case aage pale ataweza kunufaika kwenye ile last expense. And then unapata kuna mzee kama ameolewa naye
Kidogo nikuulize, mzee yuko wapi hapa?
Angalau ametajwa.
Ama ni familia hii jamani, Charity.
Angalau ametajwa bwana.
Mama, ni mama na familia.
Okay.
So familia iko na baba, iko na watoto kama wako. Kama hawako ni sawa pia. Hii insurance cover tumeiweka jinsi mama ndio anakuambia, niko na mtoto niongezee. Sio si tunamwambia ukiwa na mtoto ukiwa ni yeye atuambie. So kama ako single kivyake hivi ni 5800.
Sawa.
Kama ako na mtoto ataongeza 600. Kama ako na mzee ataongeza 1100, 1100.
All right.
Okay.
Kwa hivyo yeye ndio ataamua.
All right.
Na unaweza pata mzee ako covered kwa bima nyingine, tuseme ako kazini, lakini pale kazini haisimamii ule mama. So yeye ako na uwezo wa kujisimamia. Nakumbuka ni mwanabiashara. Na pia akitaka zaidi, tuko hata na mahali inpatient inaweza lipa hata milioni 3, milioni 10. Ikifika mambo ya bima huwa ni personal. So tungemwomba aje pale Equity Bank ama apige simu ama aingie kwenye mitandao yetu. Na simu yetu Mkenya wote anaijua, 0763 000 000. Akipiga ile simu ataelezewa zaidi na ataweza kumake ile decision. Na pia ikiwa anataka tumkopeshe ile pesa tutamkopesha.
Hiyo 5,000.
Inaitwa IPF financing, yes.
5,000 bado mnaweza mkopesha na akachukua.
Tunaweza mkopesha aweze kulipa.
Na nikuulize, iko na viwango ama hiyo bima ni standards?
Ni standard.
Iko na viwango jinsi nilivyosema, hii huwa ni mnaweza kujadiliana na kwa insurance. Unajua ina depend na uwezo wako. Lakini kitu tunasema sahii, mama asije akaketi pale kwenye biashara hana insurance cover, na kuna insurance cover ya 5800.
So inaanzia 5800.
Inaanzia 5800, inaendelea, hata unaweza pata insurance cover mahali inakusimamia we na familia yako hata milioni 10 ukitaka kutibiwa nchi za nje Utaenda, lakini pia pale utailipia zaidi.
unaenda.
Okay.
So ni vizuri mtu anatembea pale ama anapiga simu ama kupitia mitandao yetu tuweze kuengage zaidi, tueleano angetaka gani na uwezo wake wa kulipa ile bima na, Na tuweze kusaidiana vipi.
Ni gani?
Kile kitu ningelipenda tuelewane ni kwamba hizi ni product mbili tofauti. Kuna product ya bima iko tofauti na kuna product ya kufungua akaunti ya Fanikisha pia iko tofauti. Ndio usije ukafikiria kwamba ni package moja, kwamba nikifungua tayari niko katika bima. Ni product mbili tofauti.
Ningesema Fanikisha ni product moja, Ni venye iko na faida tofauti.
Moja. Ndio.
Iko na faida tofauti, financial solutions, hiyo ni mambo ya account, mambo ya mikopo, mambo ya card ama ya internet banking, hiyo vitu yote. Online banking, hata kwenye simu pale unaweza download app, hiyo ni financial solutions. Pia kuko na ile financial education pale, kusomeshwa mambo kuhusiana na pesa.
Yes.
Alafu kuko na pia networking, Fanikisha networking, mahali wamama wako mnaelezwa jinsi ya kuuza ile nini, bidhaa ambavyo unahusiana navyo, na mnafunzwa zaidi.
Okay.
Alafu sasa kuna bima.
Alright.
So ina depend mtu anataka gani kati ya hizo, lakini zote ni Fanikisha.
Zipo.
Okay.
Mtoto wa kike, kama unasikiliza sasa hivi, haya, nafasi ni yako. Lazima uingie peke yako ama unaweza kuingia na kikundi?
Haya, ukifika Equity Bank, na asante kwa hilo swali. Unafungua akaunti ukiwa kivyako. Hiyo ni we mwenyewe na ile kitambulisho chako na KRA PIN yako.
Ndio.
Hiyo ni individual account. Kama mama tunakufungulia Fanikisha account. Inaweza kuwa pale saving, inaweza kuwa current account.
Okay.
Ni we sasa utatuambia ni gani unahitaji. Alafu tena kuna ile mnakuja kama kampuni. Najua mko na tuseme kampuni ama mko na kikundi ama kama ni tuseme association Ama chama.
ama chama.
Ina depend mko registered vipi.
Okay.
Inaweza kuwa under Companies Act, hiyo ni kampuni iko na jina limited mahali.
Yes.
Hiyo yote wanabiashara, hata ile biashara ili iwe Fanikisha inaweza kuwa pia na jinsi ya wanaume pale. Yeah?
Okay.
The men, but majority shareholder awe ni Mwanamke ama
wanawake.
Nikupate hapo, umetaja wanaume.
wanawake.
Kwa hivyo wanaume pia wanaweza kuja. Tunaweza kuwa kikundi chetu kwa mfano ni kikundi cha watu 10. Na hichi kikundi pale kiko na kina Sofia, kiko na kina Adhiambo, kiko na kina Njeri, kiko na kina Chebet, kiko na kina Mwashumbe, kiko na kina Mwakideu, kiko na kina Omari, kiko na kina Abdalla na wengineo.
Lakini wale wengi, sita kati ya hao 10
wawe wanawake.
Wao ni wanawake.
Exactly.
Okay.
Kwa hivyo itaanguka under Fanikisha.
Sawa.
Ndio.
Alright.
Alafu pia kitengo cha vikundi huwa kiko, Equity Bank iko na kitengo cha vikundi peke yake. Wakiamka asubuhi wanaongea vikundi, mchana vikundi, jioni wakilala wanafikiria vikundi. Hicho nacho ni kitengo peke yake kivyake. Pale hicho kitengo unapata ukitaka mkopo kwenye vikundi, mko kama registered, sivyo? Mnaweza kutana kila wiki, huwa mnakutana maybe kila wiki, mna save. Ungependa kuomba mkopo kivyako, uinue biashara kivyako, kila mtu kivyake, Mwashumbe kivyake,
Mwakideu.
Mwakideu.
Yes.
Majina inanichanganya. Charity kivyake. So hiyo nayo tunaita pamoja banking. Lakini biashara zote zitainuliwa na mtakuwa na ofisa kila wiki.
Na mtapewa mkopo venye mungepewa tu na muinue, ni venye tu mnataka kuwa pamoja. Tunaita pamoja banking. Nayo ile unaweza pata mkopo hadi milioni 10 mkiwa kwa kikundi, we milioni 10, we milioni 10, mi milioni 10. Lakini huwa tunapanda polepole pale kulingana na uwezo wako wa kulipa na ile biashara unayofanya. So unapata mwingine alianzia 1,000 tuseme, hata mi nilikuwa hapo, nilikuwanga ofisa wa hizo. Unapata mtu alianza kuuza mahindi choma pale, kidogo unaona amefungua mahindi choma kwingine na kwingine. Kidogo unaona amenunua pickup. Sasa ukikutana na huyu mtu ako na lori na sio ati tunamtoa kwa kikundi.
Ukweli.
Ndio.
Inaweza bidi akae tu pale kwa kikundi, juu hawa ni marafiki wa jadi, wamekuwa pamoja kwa muda mrefu. So hiyo nayo iko na ofisa wake na wanafanya projects kama pamoja banking. Na pia kuna ile chama investment. I'm sure ukiangalia mitandao yetu umeona tukilaunch mahali magari, unaona watu wa pikipiki walikuja pamoja wakanunua hata Nissan pale. Unaona wamama pale uliona wamejenga hata ma estate, wanauza zile nyumba. Hiyo inaitwa chama investment. Kama nilivyokuambia, iko na kitengo yake, iko na ofisa wake ambao wamehitimu kwenye hiyo kazi ya kuinua zile vikundi. Lakini ile kikundi lazima iwe na account Equity Bank, alafu wawe na ile constitution, watuambie wangetaka kuenda wapi mwaka saa hii, miaka 2 ijayo, miaka 10 ijayo, ili tuanze hii safari pamoja. Najua kama miaka 10 mtaka kujenga nyumba, lazima mwanze kusave saa hii mapema.
Mjipange sahihi.
So mnapangwa polepole mkisonga katika ile tazamio lenu.
Kweli.
Alafu nilivyosema, mnaweza kuja kama kampuni, shareholding tofauti, lakini majority share ziwe za ule mwanamke na pia ziwe za ule mwanamke ama wale wanawake kwenye ile kampuni. Na vingine tunavyoangalia pia, unaweza kuwa ni mwanamme lakini biashara yako inafaidi wamama zaidi, hata wewe utakuwa chini ya Fanikisha.
Wamama zaidi. Wewe ni target. Charity, asante sana jamani, asante sana kwa muda wako. Nimejifundisha mengi kuhusiana na Fanikisha. Maybe kuna chochote kile unahisi kwamba umesahau kumwelezea dadangu mwanamke ambaye anatusikiliza kwa hivi sasa, bibi zetu ambao wako pale nyumbani, ama mama zetu, ama watoto wetu wa kike?
Ningependa niwajulisha kwamba hii information iko kwenye tawi zote za Equity Bank, na pia wakiweza kutufikia kwenye mitandao yetu ya Facebook, Twitter, mnaita X sasa, sio Twitter.
X.
X, Instagram pia tuko pale, tutaweza kuwajibu, na wakiweza kutuma hata message, short message, SMS, waweze kuituma kwenye namba 24990, tutaweza kuwasiliana nao, waseme wanahitaji nini, waseme tawi ambalo liko karibu na hao, na tutaweza kuwafikia kupitia lile tawi liko karibu na watawatembelea, wataongea, watajadiliana zaidi. Na langu kuwatakia.
Asante sana. Asante Charity Munyori, Senior Manager Women and Youth Banking, Equity Bank. Kama wewe ni mwanamume pia unaweza kujiunga na Fanikisha, lakini biashara yako iwe inahusu wanawake. So ukiwa na salon, kwa mfano una salon, unaweza jiunga na Fanikisha na uka benefit from Fanikisha.
Kuna kitu unamalizia. Kabisa.
Ni kweli, langu ni kutakia kila mwanabiashara kila laheri.
Asante.
Asante.